Niffer ameponzwa na vazi lake ambalo alilivaa siku ya jana kwenye sherehe. Ilikuwa ni harusi of course ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana. Watu wengi wamekuja kumshambulia Niffer kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba ali overdose style ambayo alivaa siku ya jana, na watu walienda mbali zaidi kusema kwamba labda alitaka kumfunika bibi harusi, cause haya mavazi ni mavazi ambayo yanavaliwa na mabibi harusi, na kwenye sherehe za harusi kunakuwa kuna rangi maalum kwa ajili ya wageni waalikwa. So hayo mavazi meupe na rangi nyeupe, na hii vazi ambalo amelivaa hapa ni mavazi ambayo yana seli ya bi harusi, yani mavazi ya harusi of course. Watu wengi wamekuja kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Niffer baada ya kuonekana ameposti hii video na imekuwa gumzo sana. Na hii video ambayo aliposti mara ya kwanza ameficha comment baada ya comment nyingi sana kuwa mbaya juu yake. Watu wengi wamezungumza vibaya, wamemzungumzia vibaya na kumfanya ajisikie vibaya mpaka akaamua kufuta na kuficha his comment ambazo zilikuwa nyingi sana zikimzungumzia vibaya kuhusiana na vazi lake. Lakini pia amekuja kuposti video ya pili hapa ambapo amekuja kusahihisha vitu ambavyo vimeongelewa na watu wengi sana na kwa nini alivaa hilo vazi, na yeye anasema atambui cause umri wake ni mdogo, so hizo shughuli hajahudhuria sana. Na hapa amekuja kuongelea vitu vingi sana na kuwajibu watu ambao wameweka negativity zao kuhusiana na vazi ambalo alivaa siku ya jana. Sasa nataka nikusomee tu comment za watu wengi sana ambao wamezungumzia na sababu ambazo zilimfanya Niffer kufuta comment kwa hii video ya kwanza. Hapa yeye mwenyewe kafuta. So hapa tuangalie mtu ambaye aliposti hii video ni Mfungwa Kodi. Hapa kwenye peji ya Mfungwa Kodi aliposti his comment za watu wengi sana ambao walikuja kuponda vazi la Niffer na muonekano wake. Huyu aliandika kwamba shosi yangu umependeza sana, ila siku nyingine uwe unavaa tu rangi ya sherehe, ndio maana huwa wanaweka rangi kipenzi ya kuvaa waalikwa. Rangi nyeupe ni ya bibi harusi tu. I am sure bibi harusi hajapenda, ila basi tu hawezi kusema, ila siku nyingine usifanye hivyo mpenzi. Ni sawa na wewe kwenye sherehe yako upange kuvaa rangi tofauti na waalikwa, afu ukute mwalika akavaa kama wewe. I am sure utajisikia vibaya. Ni ushauri tu mrembo. Umekuja kaja kuandika fax, jaribu kuvaa kiatu cha bibi harusi kizito, halafu special day yake. Mwingine akaja kuandika itakuwa Niffer halikuwa ajui, labda I hope bibi harusi ataelewa. Huyu mwingine akaja kuandika du, ni sheria yani imewekwa, I didn't know about this. Huyu ni Niffer ambaye alijibu hapa. Huyu mwingine akaja kumwandikia uweze kusema una wivu au roho mbaya zaidi uzunguke, useless. Huyu mwingine akaja kuandika true, amekosea. Lakini pia mke wa Dulla Makabila namuona hapa alikuja comment akaandika sasa Niffer ndo unataka kumfunika biharusi, usifanye hivyo. Akaweka vimoji vya kucheka na mikono mingi sana. Huyu mwingine akaja kuandika umependeza, ila kwenye harusi ya watu usivae hivi. Mwingine akaja kuandika kapitiliza mipaka, sasa awekewe ulinzi huyu. Bibi harusi umemuona, kidole kidole kidole. Mwingine akaja kuandika yani wala hahitaji akili ya darasani, ni ile akili ya kuzaliwa nayo tu. Unavaje nguo kama bi harusi na simama kizuri sana. Hapa ina rangi nyeupe kisha weke mkia kabisa, ni yako nini? Ni yako nini? Na sio kama umependeza sana, hapana. Yani shida nguo nyeupe unavaaje siku ya mwenzio? Nyeupe yenye mkia kabisa, bora iwe nyeupe ungetoa huo mkia, isiwe simple kabisa. Yani narudia tena, ni kama umependeza kilivyo hapa, ishu tu umevaa kama nguo ya biharusi. Kweli kabisa, maana tena amekosea sana. Mimi sipendi marafiki wa hivi. Alafu wao mashoga ndio wanavaa dress code, wanavaa upendezi vyote hivyo, sio harusi yangu I say. Of course watu wengi sana wamekuja kuandika his comment, wameweka negativity zao. Watu wamezungumzia ili swala la Niffer kuvaa mavazi ambayo yanafanana na biharusi. Sasa ndani nije kusomea tu kitu ambacho amekuja kukiandika Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hii video hapa ambayo inamuonesha akiwa na MC Garabi. And of course amekuja kusahihisha kitu ambacho kimeongelewa na watu wengi sana. Hapa Niffer amekuja kuandika, sitaki mtu kunijia na makasiriko ya vikoba ulimbukeni, kausha damu na kuachwa na mpenzi wako. I will make one thing clear.
My aim was to look good and yes I did, kwa sababu anayeoa ni kakangu na nampenda haswa, na pia awe fashion icon. Sikwenda tu kama mdogo wake, bali pia CEO wa Niffer Outfit Store. Yani ilibidi niwe safarini kikazi, but nilihairisha kwa ajili yake yeye na wifi yangu. Na nguo ya wifi yangu nilikuwa nishaziona zote mbili, so hata wakati navaa I know I am not overdosing. Labda kama unaochukia na si mnachukia sababu nimependeza, and you all wanted me to look like a monkey. Nimeona hakuna haja ya kuaddress hivi kitu. Mimi ni mgeni wa haya mambo na miaka yangu yote 24 leo ndo mara ya kwanza nimeattend harusi kama mgeni mwalikwa, but also my family sikuwahi jua ni kosa kupendeza ama kuvaa nguo nyeupe. Keep your jealous with you. Lol, mnakuza sana mambo. Wengine ni kama mlikuwa mnatamani siku nikosee muongee, ila nikawa siwapi nafasi ya kukosea. Leo mnataka mtake advantage eti kisa gauni tu mtu unaongea kama gari bovu. Wengine mna makasiriko kwa nini nauza duvet, sahani, wigi, slimming tea sehemu moja. Hamna pa kusemea. Leo hasira zote mnaweka kwenye gauni eti oh, mnapenda attention kwa sababu ilikuwa live Wasafi, Bona au BBC. Yani mnikome, kindly stay on you let and just know I will never be afraid to be great. Kisa insecurity za mtu, and I will rise nikiamini kama mdogo kakaangu, it means peace, usafi, upendo. Oh, so now you all want me to feel bad, but I will do better next time, maana mimi niligugo nguo za kuvaa harusini nikapenda hiyo kati ya nyingi nilizoziona, na ndoa ya kakaangu itadumu mpaka wakutane upya ahela. Kindly mind your own business, njoo na negativity zako na kublock uwe mpaka fake ACC zako. Good day. Hapa pia watu walikuja kuandika, huyu mwingine akaja kumwambia kuna watu wana jicho la tofauti sana katika hii dunia na ukiwapa your energy wana drain. Sijaona tatizo katika hiyo nguo mbele, kwani ndani imechanganywa na kitambaa cha sherehe. Mi naona upendezaji wako kuna watu wanauona kwa jicho la tofauti sana, na kwa nini upangie mtu wakati sherehe ni ya kwake na familia yake? Usemaji wake na kujitakia katika familia za watu kuweza. Niffer hapa akaja kumjibu huyu mtu ambaye alikuja kumsupport akamwandikia, imagine jamani, ndani kuna nude na ndo rangi ya harusi. Hao wengine unaosikia wanatoa maneno mabaya ni sababu na tabia zao kufanya hivyo, wengine mimi waniache kama nilivyo say. Huyu mwingine akaja kumsupport pia akamwandikia, so hapo hawajaona pia smiling tea ilivyofanya kazi, tuanzie hapo yani. And of course watu wengi sana wamekuja kucomment hapa, lakini pia Niffer amekuja kuwajibu. Wewe pia unaweza ukaweka mtazamo wako hapo kuhusiana na hili vazi ambalo amelivaa Niffer kwenye hiyo harusi anayosema ni ya kakake. And of course watu pia wameweka negativity zao hapo, wengine wakimpongeza. Wewe unadhani Niffer amekosea au yuko sahihi kuvaa hilo vazi ambalo linafanana na bi harusi, lakini kwa ndani likiwa limechanganywa na rangi ya harusi ambayo ilifanyika siku ya jana? And of course wewe pia unaweza kuandika comment yako hapo. Make sure una subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, Jessica Ron. Bye bye.